Sisi kwetu tuko vizuri kweli kweli. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja ukiendelea kuifuatilia YouTube pendwa kabisa. Instagram, Facebook tunapatikana, nenda katufollow ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi na nzuri tulizokuwekea. Basi shaka unaelewa nini kinajiri ama nini kinaendelea, dirisha kubwa la usajili likiwa limefunguliwa ama panzia la usajili likiwa tayari liko wazi. Ndani ya Young African mambo mengi yakizungumzwa, mambo yakiwa yanaongelewa kuhusu usajili. Viongozi wa Young African wameweka wazi mgogoro uliopo kati yao na kocha mkuu Miguel Gamondi. Dube anaiweka Yanga kwenye kitimoto. Uongozi wa Young African ukiwa unamtaka Dube, lakini mwalimu Gamondi yeye akiwa aonyeshi nia ya kumuhitaji. Nini haswa chanzo kikubwa cha mgogoro huu na wapi unahisi hili jambo linaelekea? Kwa maana kwamba tayari sitofahamu imejitokeza. Viongozi wanamtaka Dube, mwalimu hayupo kwenye mfumo wake. Yupi yuko sahihi kitaalamu?
Kwanza viongozi, cha kwanza wanaingilia vitu ambavyo haviwahusu, cha kwanza, kwa sababu ule ni kocha. Kocha anakaa na wachezaji muda mwingi kuliko kiongozi, na kocha ndio anakuwa nao wachezaji muda wa mazoezi, muda wa game, hata muda wa furaha mnapokuwa kwenye vyumba vya kupumzika. Kocha atakuwa na wachezaji wake. Kuna muda mtakaa wachezaji mtapumzika na kocha, mtazungumza moja mbili tatu. Na kiongozi inapofikia hatua anaingilia majukumu ambayo sio yake, cha kwanza ni kosa, na kingine unakuwa unamfundisha kocha kazi. Kama ni hivyo basi kilikuwa haina haja ya kumsajili kocha. Mmesajili kocha ili aje awafanyie vitu vizuri, mmesajili kocha ili aje awafikishe nchi ya ahadi. Na ndo maana ukifuatilia nje, kocha akishasajiliwa kwenye klabu, kocha yeye ndo anakuwa anataja mchezaji kwamba mimi nataja mchezaji fulani ndo namhitaji, anafuatwa, anakuja analetwa. Nadhani hata tumeona kwa Vincent Kompany. Vincent Kompany amesajiliwa pale Bayern, lakini kaambiwa na viongozi kwamba utakuwa unahitaji kwamba kwa sasa nahitaji, sina striker, wanaingia wanakuletea striker, sina forward, wanaingia wanakuletea forward. Na kocha yeye ndo anahitaji mchezaji wake. Cha kwanza wafahamu hilo viongozi. Mimi naweza nikasema viongozi wanakosea. Wanakosea kwa sababu gani? Ni kweli kocha anapokuambia kwamba mimi huyu hayupo kwenye mfumo wangu, inabidi umuelewe na ana game plan zake. Kwa sababu unakuta kocha labda anatumia 4-3-3 au 4-4-2. Sasa huyo unayemletea labda tuseme kama striker ambaye anakuwa amesimama pale mbele kama striker mmoja, kocha hawezi kumtumia, na kocha mfumo wake hauruhusu kuchezea striker mmoja pale. Manake kocha tayari unamuingiza kwenye swala gumu na unamuingiza kwenye kitu ambacho alikuwa hajakiplani na sio game plan yake. Na ndio maana unakuta makocha wengi hapa Tanzania wanafeli, na hichi hapo kinapelekea hata kwenye wapinzani wao upande wa pili, Simba Sports Club. Simba Sports Club inavurugika, na ndio maana mpaka sasa haina muelewano kwa sababu hiyo hiyo. Simba wanasajili wachezaji ambao kocha hajawahitaji. Na tumeona kama mfano tuchukulie dirisha dogo, wamemsajili kocha Abdulhak Benchika, ndio wamemleta Benchika, wakaingia kwenye usajili wa dirisha dogo wakaleta kuna Jobe wamemleta na pia kuna Fredi. Hao hawakuwa kwenye mfumo wa kocha na hao hawakuwa kwenye plan game za kocha, ndio maana kocha hakufanya vizuri na ikafikia hatua kocha akaondoka mwenyewe. Hicho ndicho kitakachokuja kuwafanya Yanga. Cha kwanza, Yanga endapo wasipomsikiliza kocha na wasipomuelewa kocha anahitaji kitu gani, basi na yenyewe itakuja kutokea kitu kama hicho hapo. Na kocha ikishafikia hatua akijiuzuru yeye kama yeye kwamba mimi kwa sasa najiuzuru kwenye klabu yenu kwa sababu hamnisikilizi, hilo ni wimbi kubwa sana kwenye klabu, na inaweza kutokea hata klabu bingwa wasifanye vizuri, na inaweza kutokea hata kwenye ligi wasifanye vizuri pia, ikaanza kuleta zile kwamba msimu mmoja kocha wanaingia watatu, Msimu mmoja wanaingia makocha wawili kwa sababu ya kutokuelewana wao kwa wao.
Wewe unaujua vizuri kabisa uwezo wa Dube. Umeona mechi nyingi akiwa anaziamua kipindi yuko Azam FC. Kwa nini kocha hataki kuamini kijana? Kwa maana viongozi wameona ana kitu cha ziada.
Kiongozi yeye anaangalia tu ubora wa mchezaji. Kiongozi yeye anaangalia tu mchezaji kwamba huyu anachezeje, lakini kocha yeye ndo anakaa na mchezaji na kocha yeye ndo ana plan game kwamba hii game mimi ndio kocha mkuu, mimi ndio head coach, mimi ndio najua kwamba mfumo wangu nitakuwa natembelea mfumo gani kwenye klabu yangu. Yeye kiongozi hajui hilo. Kiongozi yeye anachohitaji ni kupata ushindi tu kwenye klabu. Yeye anachojua kwamba fulani kafunga, fulani hajafunga, tuna pointi 3 au tuna pointi 1, sio mbaya. Lakini kocha yeye ndo anaumiza kichwa muda mwingi kwamba huyu mchezaji ambaye ninaye kwa sasa, mchezaji nimfanyaje ili aonekane bora, nimfanyaje ili aweze kunipatia ushindi kwenye klabu yangu, ili kwa sababu huyu anapofunga na ndipo mimi kocha ninapoonekana ni bora. Sasa huyu kiongozi anaingilia majukumu ya kocha, na unapoingia majukumu ya kocha, kocha hawezi akafanya vizuri. Kocha hawezi akaonyesha kitu kizuri kwa sababu tayari huyu mchezaji hana game plan zake. Na Dube ni mchezaji mzuri hatukatai, lakini nadhani tunaweza tukaona makocha wengi Ulaya wanawakataa wachezaji ambao tayari wana majina makubwa, mpaka unabaki unashangaa kwa nini huyu hamtaki. Tuliona kwa huyu Ten Hag alimkataa Cristiano Ronaldo kwa sababu Ronaldo ni mchezaji mzuri, lakini kocha hayupo kwenye plani zake. Na huyu kocha wa Yanga hamuhitaji Dube, hamuhitaji Dube. Sio kwamba
Okay, mimi nakumbuka katika kikosi cha Simba Mwalimu Robertinho, kama sikosei, alikuwa aufahamu uwezo wa Clatous Chama, kwa maana kwamba mfumo wake ulikuwa ukigonga mwamba, lakini mwisho wa siku mwalimu alimfata mchezaji. Kwani haiwezekani?
mwalimu siku zote kwanza haiwezekani kupingwa na mchezaji. Cha kwanza hicho kijulikane, kwa sababu mwalimu yeye ndio kama kiranja, yeye ndio kama kiongozi wa wachezaji. Na tuliona ndio hicho ndicho kilichofanya mpaka Simba kwa sasa hawapo vizuri, kwa sababu ilitokea mashabiki au viongozi wakasema kwamba kama haupo kwenye mfumo wa Chama basi wewe inabidi uondoke, Chama abaki. Na hicho ndicho kilichofanya huyu Robertinho akaanza kumchezesha Chama kama winga. Na tukumbuke Chama ni kiungo mshambuliaji, lakini ilifikia hatua Chama akawa anatokea pembeni anacheza kama winga wa kushoto, sometime anatokea kama winga wa kulia. Sasa hilo ni mojawapo ya kosa, na tuliona tena huyu Saido akawa anatokea kama kiungo wa katikati kama second striker, na yalikuwa Saido anaweza akatembea pembeni kama winga na Chama akaingia katikati kama second striker, na hii hapo ni mojawapo ya kumforce kocha mchezaji aingie kwenye mfumo wake. Sasa ila hapo ni kosa, na Yanga kama wasipoangalia wakaforce hivyo hivyo itakuja itokea kama ilivyotokea kwa Simba, kwa sababu tumeona Gamondi hahitaji usajili wa Dube, viongozi wanahitaji usajili wa Dube. Sasa viongozi wanakosea sana, mimi nasema viongozi wanakosea, ndio maana hizi timu zetu haziendelei, ndio maana hizi timu zetu kubwa za hapa Tanzania zinafeli pakubwa.
Okay, kuna kitu gani haswa mpaka viongozi wamng'ang'anie Dube? Ama kuna mpango wa upigaji kama wakina Murtaza Mangungu pamoja na Try Again?
Kwanza mimi ni mchambuzi, kwa mchambuzi siwezi nikaficha vitu vingi. Mimi naweza nikasema cha kwanza, huu ni upigaji. Huu ni upigaji, wanaangalia mchezaji wa bla bla kwamba wanaangalia huyu mchezaji labda bei yake ni ndogo. Sisemi kwamba Prince Dube ni mchezaji ambaye ana uwezo mdogo, hapana, uwezo wake ni mkubwa, lakini wanaangalia pesa ambayo anahitaji Dube na pesa ambayo labda anahitaji, tuseme mfano labda Prestau, wanaangalia
Kwa hiyo Dube anaweza akalipwa milioni 3 mshahara wake,
hapo ni makubaliano ya yeye na viongozi wa klabu.
kwa maana soko la Dube limekufa.
Soko la Dube halijafa.
Ama Yanga wanakwenda kulipiza kisasi cha Faisal.
Naweza nikasema nayo hiyo pia ni mojawapo ya changamoto, kwa sababu ni mojawapo ya ushindani. Wenyewe wameingia katika ushindani labda kwenda kujibu mashambulizi ambayo yalitokea msimu ule, ndio maana yeye kaamua kwenda kulipiza.
So usifanye kitu kwa kulipiza. Ndio maana kuna msemo mmoja unaambiwa ni bora mjinga mwenye faida kuliko mjanja mwenye hasara. Sasa Yanga anataka kuwa mjanja na yalikuwa huu ujanja wake unaingia kwenye hasara. Ni bora aingie sokoni.
Kwa haraka haraka, waambie viongozi wenye tabia kama hizi katika timu zetu za Tanzania. Limekuwa ni wimbi kweli kweli, viongozi kuamua maamuzi yao.
Viongozi, cha kwanza, viongozi wa klabu kubwa hizi mbili, kwanza nizisemee Simba na Yanga, wawaachie makocha wafanye kazi yao. Kocha anapokuambia huyu mchezaji hayupo kwenye mfumo wangu, huyu mchezaji mimi simuhitaji kwenye mfumo wangu, basi mruhusu kocha, mpe uhuru kocha wa kusajili. Tumeona hata ndio maana Benchika ameondoka Simba, sio kwamba aliondoka kwa kupenda, hapana, kwa sababu Simba walikuwa hawamsikilizi, ndio maana akufanya vizuri. Tumeona alipotoka kule Algeria alifanya vizuri na alichukua kombe la shirikisho kwa sababu klabu ilikuwa inamsikiliza. So hawa viongozi wetu wa klabu hizi mbili wawasikilize makocha, wajaribu kuwapa uhuru makocha wasajili wachezaji ambao wanawahitaji. Ikitokea mchezaji kama anamhitaji kocha, labda uwezo wake ni labda kiasi cha fedha ambacho anakihitaji mchezaji ni mkubwa, au sisi level yetu ni ndogo, haiwezi kufikia pale, basi mtafute mbinu ya kusolve, lakini sio kukomaa.
Mimi niseme tu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kuna mengi ya kukwambia, kikubwa ni kuendelea kuwa nasi. Nenda YouTube, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Asante.